Kama ilivyo kawaida bana, sisi huwa tumemzoea sana Mange Kimambi. Ni bidada ambaye huwa anajudge sana vitu vingi sana kutoka kwenye familia ya Mama Dangote. Yaani aisee, kama design fulani hivi walishawahi kuibiana nini na huyu mtoto wa Mama Dangote, mtoto kutoka Mbagala. Tunamzungumzia Diamond Platnumz. Sasa bidada huyu Mange Kimambi ameweza kutuonyesha kwamba kiukweli kwa leo ameamua kila kitu kiishe. Jana aliweza kutupostia ka video kanachomwonyesha Tanasha, Zari, Hamisa, alafu sasa akachukua ile koti ya mistari iliyopo kwenye ile nyimbo ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide, ile sehemu anasikia anachukua anaweka wa, unaona ya pale hivi. Sasa Mange Kimambi akaandika, jamani nimecheka kidogo ni susu, alafu akaweka vimoji vya kucheka sana, alafu akasema, alafu nipo najifunza hii dance nikijua tu na mie nachukua naweka wa, alafu akaweka vimoji vya kucheka sana, akaendelea kucheka. Sasa hii ina tafsiri tofauti tofauti. Kwanza kabisa hii inaonyesha kabisa ya kwamba kile ambacho anakiimba Diamond Platnumz kimemkumbusha bidada Mange Kimambi mbali sana, maana huwa anadai kwamba Diamond Platnumz si mwanaume wa kuoa, huwa anamjaji sana Diamond Platnumz. So akitokea mwanamke ambaye anakuwa anaingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kiukweli anaona kama ni mwanamke ambaye hatumii akili, kwa sababu Diamond Platnumz ameshamzalisha Hamisa, akamzalisha Zari the Boss Lady, na hakuna hata mmoja ambaye ameshawahi kumuoa. Ingawa kuna watu wanadai kabisa kwamba kila mwanamke anayeingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz anaponea chupuchupu kuweza kuolewa, sema inakuwa hivyo tu yani, tunasema too late nini, haikamiliki. Lakini kiukweli unakuta kila mmoja basi ana ile nia ya kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. Lakini sasa Mange Kimambi hakuishia hapo, akajirekodi tena clip ya video ikionyesha jinsi gani ambavyo ameenjoy kiukweli na hiyo nyimbo, yeye mwenyewe ameikubali kinoma noma. Sasa akaandika haya hapa, maana huwa tunamjua anampondaga Diamond Platnumz, lakini pia akija upande wa Konde Boy akiamua kumsifia pia anamsifia. Na sasa hivi tunajua alikuwa ni mmoja pia kati ya watu ambao wanasemekana kwamba ni wa timu Konde Boy, na yeye pia akadhihirisha kabisa kwamba ni kweli bado still iko kule kule kwa Makonde, ingawa yeye bana kitu kizuri lazima akizungumzie tu. Akaandika haya hapa Mange Kimambi katika akaunti yake ya IG: sijama timu jamani, ni vile tu lile toto la Mama Dangote bishi kashipa, hata mtu ulichukie vipi lazima likukamate kiaina, ndio hivyo nacheza kishingo upande fakaka vimoji vya kulia. Unaona, akionyesha kabisa kwamba hii ngoma ni ya moto, ni ya moto tena zaidi, na ndio maana akaweza kushare na sisi katika akaunti yake ya IG akiwa anacheza hicho kiclip cha video cha huo wimbo wa pamoja ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. Lakini sasa akaonyesha kabisa kwamba yes, kweli kwamba hajama timu, yuko mule mule, yani atoki timu Konde Boy, lakini lazima azungumze kitu kizuri, kwa sababu yeye mwenyewe amesema kabisa kwamba ni kwa sababu tu huyu mtoto wa Mama Dangote ni mbishi sana, hata kama unamchukia basi anatafuta namna ya kukukamata tu ili uendelee kumpenda na nyimbo zake na vitu vingine vingi ambavyo yeye anavifanya. Ameanza kinamna hiyo hapo Mange Kimambi, bidada ambaye tunamjua kabisa, yani hazipandagi kabisa na Diamond Platnumz. Hatujajua alimfanya nini wala waliwahi kukoseana wapi, ila ndivyo ambavyo huwa sisi tunaelewa leo, kesho na kesho kutwa. Ila sometimes huwa yeye anasema kwamba anaongea ukweli tu, panapombidi basi inabidi tu azungumze ukweli. Mimi ni Tatina wako Ania, na cha muhimu subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Mimi nimekusogezea wa ujumbe wa moto mzito kabisa, mambo ya kuchukua na kuweka wa, ambapo hapa bana Diamond Platnumz kiukweli na Mange Kimambi wamekutana, na hii ni moto na nusu. Mange Kimambi mwenyewe ameweza kuvulia kofia, moja kati ya wimbo ambao sasa hivi unasumbua sana kwa upande mzima wa Afrika. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.